Hisia mseto zinaendelea kutolewa kwenye kikao cha kukusanya maoni ya wananchi kuhusiana na mswada tata wa fedha. Baadhi ya Wakenya waliojitokeza hii leo wanapinga kutozwa ushuru zaidi, huku baadhi yao wakiunga mkono mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu.
Inua tunaamka. Kama ni mtushi bado yuko juu. Hadi hizi sanitary pads hatufiki bei bado. So mi nasema hizi vitu zimepanda, at least zishuke tu chini. Alafu hii story na mahao, mi naonelea iko tu poa juu tutapata kazi ya mjei huko. Juu bado mlituambia kazi ya mayouth bado hatujaiona. So mi na suggest hizi manyumba zijengwe ndio tupate kazi ya mjei huko. Ndio at least tukifanya hii job tutamanage kulipa hiyo nyumba, pia sisi tukae maisha poa. Mi ni mghetto, so siwezi chukia kukaa life poa, at least ati nafuria nguo kwa nyumba, pupu kwa house. So mi naona iko tu sawa.
Nataka pia kunini kwa hao. Nice one. Endelea.
Yes, okay.
I think that is a very good bite for you.
Good afternoon. Yes, I'm Joel Alo, a first year law student at the University of Nairobi. I'm from Homa Bay. Yeah, I'm Joel Alo.
Repeat your name, please. Alafu,
Joel Alo, a first year law student at the University of Nairobi, from Homa Bay, Suba South constituency, Gwasi South Ward. Okay, I'm here to, like I'm representing the comrades and my illiterate grandmother at home. First and foremost, we propose the bill, most necessarily the house levy. Like speaking of the house levy, it will be of help to us, the comrades, in terms of accommodation and maybe job creation. Or like our campus at Parklands, we have got inadequate accommodation facilities. So as first years, we are forced to move to Lower Kabete campus, where we are being ferried every morning for our classes. So this